Kuna mambo Mungu akitukamilisha, yaani mwanadamu ambaye Mungu amemtengeneza sasa. Maana hapa tunazungumza tunatakiwa tusaidiwe, si ndivyo jamani? Tuwe wakamilifu. Sasa Mungu akishatutengeneza, kuna mambo matatu tunatakiwa tuyawasilishe. Na haya mambo yanaonesha kabisa kwamba huyu mtu hakika amefanywa kuwa chombo cha Mungu. Roho wa Mungu anakaa ndani. Mambo matatu tunatakiwa tuyawasilishe. Jambo la kwanza, nitasoma kwanza kitabu cha Petro wa kwanza 4:11. Biblia inasema mtu akisema na aseme katika mausia ya Mungu. Mtu akisema na aseme katika mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu katika nguvu alizojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Anasema mtu akiongea aongee katika mausia ya nani? Ya Mungu, na akihudumu ahudumu katika nguvu za Mungu, ili Mungu atukuzwe. Mambo matatu ambayo unatakiwa kuyawasilisha. Yaani Roho wa Mungu akikaa kwako, Mungu akikaa kwako, nguvu za Mungu zikikaa kwako, neema ya Mungu ikikaa kwako, upako wa Roho Mtakatifu ukikaa kwako, kuna mambo matatu yataonekana. Jambo la kwanza, mazungumzo yako. Mazungumzo yako yanajenga dunia yako. Yaani maneno yako yanatengeneza maisha yako. Maneno yako yanatengeneza kesho yako. Biblia inasema Mungu alipokaa katika utukufu wake akasema hivi ikawa, akasema hivi ikawa, akasema hivi ikawa, akasema hivi, anasema ikawa hivi. Kuna kitu nilikuwa na tafakari. Anasema akayaambia maji jitenge, maji yaende juu, mengine yakae chini. Alafu yale maji ya juu akasema hapo patakuwa anga, ikawa hivyo hivyo. Mtu akibeba uungu, akibeba utakatifu wa Mungu, maneno yake yanatengeneza maisha yake. Maneno yako yanaenda kuwa ufunguo wa maisha yako. Maneno yako yanaenda kuwa baraka ya maisha yako mwenyewe. Lile utakaloliachilia kinywani mwako linaenda kukuletea matokeo unayoyataka. Yaani usiishi mwanadamu ukiwa umefunga mdomo. Fungua mdomo, ongea mambo unayoyataka. Maanisha vitu unavyovitaka, hata kama imani yako ni ndogo. Bwana anasema katika imani yako ndogo, hata kama itakuwa kama chembe ya haradali, lakini utaweza kuhamisha milima mbele yako kwa jina la Yesu. Ninakuagiza ukahamishe milima mbele yako. Sema amina. Mdomo wako unaweza kuondoa tahadhari zote ambazo shetani amezileta mbele yako. Lolote utakaloliona katika roho usipuuze. Mungu anakuambia inuka, sema neno. Sema ye. Inawezekana umeamka umeota ndoto una hela. Anakuambia inuka, sema. Sema na hela zije. Sio unaongeongeza, yani nimeota hela. Umeota, so what? Inuka hapo sema hela nimekuona, nina taarifa na wewe kwamba hela utakaa na mimi, hela utakuwa na mimi nyingi. Haya hela na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu uje. Mlango ambao utafunguka kwa ajili ya huo hela wewe hujui. Wewe unachojua ni hela zinatakiwa zije. Ni mlango gani? Achana nao, ni kazi ya Bwana. Sema amen. Wewe fanya ya kwako, mwache Bwana afanye ya kwake. Yaani Mungu alipoita uharibifu ulikuja. Moto pale Sodoma na Gomora ulikuja. Hii ina maana gani? Maana yake ni hivi, wewe unaweza kuyaita mambo mazuri na pia unaweza kuyaita mambo mangapi? Mabaya. Yaani ukiwa na neema, ukiwa na upako, mwanadamu mbaya asikuchezee vibaya. Jambo la pili. Cha kwanza mmekielewa hichi jamani? Kuanzia leo vinywa vyenu jamani kavitumieni kujenga maisha yenu. Usiseme maisha magumu. Yaani ndio unajifanya maisha yako yaani nini? Yaani ugumu, we tamka, sema hapa mahali maisha yatakuwa mazuri tu. Maisha yatakuwa mazuri. Yaani usiseme yaani siku yangu ya leo imekuwa mbaya. Hapana.
Zungumza kwa habari ya wewe. Wewe ni nyumba ya Mungu na ndani yako anakaa Roho wa Mungu. Wewe ni maskani ya Mungu. Wewe unazungumzaje? Sema amina. Sema amina. Hebu jiambie, mimi ni tajiri sana. Mimi na heshima sana. Mimi ni kiongozi sana. Mimi na maisha mazuri sana. Matakataka hayakai na mimi. Mauchafu hayakai na mimi. Mimi nakaa na vitu visafi. Vibaya vitajitenga na mimi. Giza litajitenga na mimi. Ubaya utajitenga na mimi. Uadui utajitenga na mimi. Mabaya yatajitenga na mimi. Uharibifu utajitenga na mimi. Magonjwa yatajitenga na mimi. Katika jina la Yesu. Wale wa imani hata wakiumwa hawaoneshi kama wana nini, wala hawaongei kama wana nini. Yaani muda wote wako na imani namna hii. Mpaka wanaambia wewe kanywe dawa, ambia nini? Dawa yangu ni neno la Mungu, dawa yangu ni Roho wa Mungu. Sema amen. Yaani inafika mahali unapata kazi kumshawishi huyu aende hospitali kwa sababu ni wa imani. Sio wewe kila Jumatatu huko hospitali hii, Jumanne nimeenda zahanati hii. Pale, yaani wewe mwenyewe unajipeleka, wewe mwenyewe unajiona kabisa wewe sio wa imani. Sema haleluya. Sisi ambao ni wa imani, hela kuwa na hela, wala tukiwa na hela tujidai, na wala tukiwa hatuna hela tujione kama sisi ni wajinga hatuna kitu. Hapana, tukiwa na hela tuna hela, na tukiwa hatuna tunazo. Sema ye. Fulani umezungukwa na watu tele. Si unaeleweka hapa? Mwambie jirani yako unatakiwa uwe mkamilifu. Kama hujawa mkamilifu huwezi kufanya hivi vitu ninavyovisema hapa. Na usitamani haya mambo. Sasa natamani mti mzuri, natamani bustani ya Edeni, natamani na matunda yake. Kwanza ubarikiwe ndo uende Edeni. Ukienda Edeni bila baraka utakimbia. Kwa sababu Edeni huwa inatembelewa na nyoka. Edeni inatembelewa na nani? Sasa kama huna uwezo wa kukabiliana na nyoka, utamkimbia nyoka, utamwachia Edeni. Jambo la pili muhimu nimalize. Kitu kingine cha kuwasilisha ni huduma zako lazima ziambatane na nguvu ya Mungu. Hudumu katika upako wa Roho Mtakatifu. Anasema mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu alizojaliwa na Mungu. Kama ni mwimbaji, aimbe katika Roho Mtakatifu. Nguvu ya Mungu itembee wakati anamsifu Bwana. Sema haleluya. Uimbaji wa kanisani sio burudani, sio entertainment, sio kuwafanya watu wacheze watoke jasho. No, ni kuwaingiza watu katika uwepo wa Mungu, wakutane na huyo waliyemfuata. Kwa hiyo huyo anayeimba, anayesifu, anayeazimisha, lazima azimishe na kusifu katika Roho Mtakatifu. Nguvu za Mungu zitembee, nguvu ya ibada ionekane. Unapokuwa unafanya maombi, fanya maombi katika nguvu ya Mungu. Ukiwa unamwombea mtu, muombee mtu katika nguvu za Mungu. Ukiwa unafanya kazi, unafanya biashara, fanya biashara yako katika nguvu za Mungu. Yaani ukiwa unatafuta mtoto, wewe baba, wewe mama, muda wako wa kuzaa umefika, tafuta mtoto katika nguvu ya Mungu. Litoke litoto lina afya, litoke litoto lina akili, litoke litoto ambalo limenyooka, sio mkono umekaa hivi, jicho hamna, kichwa kikubwa, hutamfurahia huyo mtoto. Zaa mtoto katika nguvu ya Mungu. Sema amen. Sema haleluya. Ukienda shamba kulima, nenda kahudumu shambani katika nguvu za nani? Za Mungu.
Huduma yoyote unayotoa, toa katika nguvu ya, ila unawezaje ukatoa huduma katika nguvu ya Mungu ikiwa hiyo nguvu huna? Ndio sasa unatakiwa kufanya nini? Kumtafuta Mungu. Jambo la tatu, katika mambo yote jali heshima ya Mungu wako. Yaani chochote unachofanya jiulize, hivi Mungu anapata heshima katika haya? Lolote unaloongea, mazungumzo yoyote, michango yoyote unayoitoa kwa hekima yako, hivi Mungu anatukuzwa? Safari yoyote unayokwenda, hivi Mungu ana heshima? Wale watu unaokwenda kukutana nao, hivi Mungu atatukuzwa? Lolote unalolifanya, kipaumbele cha kwanza, hivi Mungu yuko na mimi katika hili? Kwa sababu kama Mungu hayuko na wewe, ina maana hilo unaloliendea, hilo unalolifanya halitakuwa na heshima kwa Mungu. Usifanye jambo ambalo litasababisha ugombane na Mungu kesho. Usifanye mambo ili kuwafurahisha binadamu. Binadamu wote watapita hapa duniani, ila Mungu hapiti, yuko pale pale. Hata kama misimamo, mawazo uliyo nayo yatachukiwa na binadamu wote, lakini kama Mungu anaunga mkono mawazo yako na mashauri yako na matendo yako, inatosha. Usitake kufanya mambo kupata huruma ya watu, alafu Mungu hana amani na wewe. Usifanye mambo kutaka kuwashawishi watu, kuungwa mkono na watu, wakati Mungu hayuko pamoja na hayo unayoyafanya. Usifanye kitu ili ugombane na Mungu kesho. Ni bora ukakosana na mamia na maelfu ya watu, lakini Mungu akasema huyu aina ya mtu huyu ndiye ninayetaka kuwa naye Tanzania. Aina ya mtu aina hii ndiye ninayetaka kuwa naye pale Arusha. Nikiwa na watu wengi kama hii, jina langu litainuliwa, litatukuka na kuheshimika. Sema ye. Katika biashara yako, unataka biashara, hivi Mungu atakuwepo hapo kwenye biashara? Hivi Mungu atatukuzwa na hiyo biashara yako? Sio unataka hela tu ule mwenyewe. Mafungu ya 10 utaleta kanisani, sadaka zako utatoa, michango yako utatoa. Kama Mungu atatazama, ataona huna mpango na yeye, hakubariki. Hata kama ulitamkiwa baraka na mchungaji, kwa jina la Yesu kabarikiwe. Kama Mungu anayeangalia moyo wako anaona huyu hata nipa heshima, hamna kitu. Yeye anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupae nguvu za kufanikiwa. Sasa kama Mungu ataona wewe una moyo wa kumsahau yeye, hakupi, anakuacha uendelee na taabu zako. Iwe ni ndoa, ndoa yako lazima Mungu atukuzwe. Awe ni watoto unazaa, watoto wako Mungu lazima afanye nini? Atukuzwe. Yaani hata ukivaa nguo, vaa nguo ambayo Mungu anasifiwa. Sio unavaa nguo Mungu anatukanwa. Kuna mitindo imetoka, wadada wanavaa vinguo vimebana, vimebana fresh bana. Lakini hivi katika kubana hiyo, sema amen. Hapo na mnataka kunisikiliza vizuri. Katika kubana hiyo, hivi Mungu anatukuzwa na huo mbano wako? Kama Yesu anatukuzwa, sawa. Ila kama una uhakika hatukuzwi, acha kuvaa nguo zinazobana. Maana wewe ufanani na watu wote, wewe umebeba roho ya Mungu, umebeba upako. Kwa hiyo kuna nguo wewe hutaki kuonekana nazo. Umevaa kanguo kako kafupi kama hiki kanaonekana magoti. Hivi haya magoti tunayaona, watu wote wanayaona, watoto wanaona. Yaani hata ng'ombe naye mwenyewe anaacha kula anaanza kuangalia sasa, hey. Mbuzi anaacha kula anaanza kuangalia magoti, mapaja. Wewe fikiri mpaka mbuzi, ng'ombe anashangaa. Ina maana Mungu hatukuzwi. Sema haleluya. Sema haleluya. Maongezi yako, hivi Mungu anatukuzwa?
Dakika 10 zinanitosha ku wind up. Ninataka nizungumze sasa eneo la mwisho muhimu sana kwa habari ya nafasi. Jambo la kwanza, hivi ni viwango vya kinafasi, viwango katika ulimwengu wa nafasi. Moja, kuna viwango utainuliwa na kuketishwa kwenye nafasi ambayo tayari kuna mtu anaikalia. Kuna viwango utainuliwa na kuketishwa katika nafasi ambayo tayari kuna mtu anaikalia. Ina maana huyo mtu anatakiwa aondolewe, wewe ukae. Kama sio kushikamana na Mungu hutakaa hiyo nafasi. Acheni mtoto, sikiliza ninachoongea, maana nitakuuliza maswali. Kwa mfano, Daudi na Sauli. Ilibidi Sauli aondolewe ili Daudi achukue nafasi. Vashti na Esther. Ilibidi Mungu amuondoe Vashti malkia, ampe umalikia nani? Esther. Nataka nikwambie hivi, kila mwanaume huku aliyepo duniani ni mwanaume wa mtu, na kila mwanamke unayemwona huku duniani ni mwanamke wa nani? Hajaoa, hajaolewa, ila ni wa mtu. Kwa hiyo wewe, yule atakaye kuoa ni mwanaume wa mtu. Yaani kuna mtu anamuita mpenzi wangu, mchumba wangu. Nisikilize vizuri. Yaani hata mimi ni mimi hapa, mimi mali ya Tina, mimi hapa nilikuwa pia ni mwanaume wa mtu. Hata Tina na yeye alikuwa naye ni mdada wa mtu. Mnanitolea macho. Ajenda nzito hii. Yaani hapa kila mwanaume, kila mwanamke ni mali ya nani? Kwa hiyo ya mtu. Kwa hiyo wewe kwenye nafasi ya ndoa, ina maana unamwambia Mungu, mtoe yule anayemshikilia unipe mimi. Nani kanielewa? Ambao hamjaoa na kuolewa, pungeni mikono hivi. Hivi mnaelewa ninachosema? Unaambia Mungu mtoe mtu, maana umjui, mtoe. Mimi nataka kuchukua mzigo wangu. Sema haleluya. Haya maombi tutayaomba wiki hii. Hii wiki kuna watu tutawashusha katika jina la Yesu. Toka, toka, toka. Kuna mtu anatakiwa kupandishwa. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Kwani nikuulize kitu? Mahali ambapo mtu anajenga nyumba palikuwa pake? Ndio maana alienda kununua. Ina maana hapo mahali palikuwa pa mtu. Kwa hiyo nyumba unayokwenda kujenga, uwanja unaotakiwa kuwa nao sio wako. Kuna mtu inabidi anyang'anywe. Kwa hiyo huyu mtu lazima tumnyang'anye katika roho, akutane na sisi pale mahali ambapo Mungu anataka tukakae pale pale. Pana mtu anakaa hapo. Frame unayotaka kwenda kujenga, unataka kuweka biashara, labda kama ni mpya wewe ndio unaenda kuanza. Ila kama sio mpya, hiyo frame ina nini? Ina mtu. Nafasi yote unayoitaka wewe tayari kuna mtu. Sasa kuna namna ya kufanya katika Bwana kumuondoa aliye pale katika ulimwengu wa roho, hata kama itachukua miaka miwili, miaka mitatu, akishaondoka wewe unachukua. Kama hujamuondoa, ile nafasi imeshikiliwa, wewe utabaki hapa chini maisha yako yote. Mwenye masikio na asikie. Jambo la pili, kuna kiwango utainuliwa kuketishwa nafasi ambayo kuna watu waliekosa ila wanaitamani. Yaani kuna nafasi wewe utakaa, hiyo nafasi uliokaa hiyo kuna mtu anaitaka. Danieli 6:4 utaenda kusoma mwenyewe. Yaani kuna nafasi Mungu atakuweka, na hiyo nafasi watu wote wanaitaka, ama watu wachache wanaitaka, ama mtu mmoja anaitaka. Hiyo nafasi lazima uilinde. Hili nalo tunaenda kushughulika nalo wiki hii. Naeleweka? Yaani Chochote ulicho nacho leo ambacho unakifurahia, kuna mtu anatamani akuvue, akushushe, akipate yeye. Ukiwa kazini, kuna mtu anataka ufukuzwe, yeye ndo aingie hapo. Ukiwa unafanya biashara mahali, kuna mtu anakuombea mabaya, yani anakufanyia uchawi, anakoroga sana, yani anataka utoke uachilie hiyo flame. Hata na sisi pia kuna watu inabidi tuwatoe kwenye flame kwa maombi yetu ili watoke, sisi ndio tuchukue hizo. Yaani haya maisha ni vita, ni ushindani, anayeshinda mwenye nguvu ndo anapata. La tatu, kuna mahali unataka kufika na kuweka makao ya kudumu, lakini itakulazimu kupigana na kuwaondosha walioweka mizizi. Kuna mahali unataka kukaa, lakini sharti kwanza uwaondoe walioweka mizizi. Mtu kama Yoweri Museveni Uganda ameweka mizizi kwamba urais ni mali yake, hatoki. Yaani hata msemeje umekuwa babu, hatoki. Pale Rwanda kuna mzee anaitwa nani? Kagame, hatoki. Kuwatoa hawa mpaka upigane, na bila Mungu hawatoki. Kuna watu wameweka mizizi, lakini na wewe ukifurukuta unaona mimi pale napataka, mimi pale ndo mahali pangu, ila huwezi kukaa mpaka ufanye nini? Uwatoe. Hii wiki tunaenda kuwatoa watu wote ambao wameweka mizizi, lazima watoke, watu wacheze nafasi. Mbona upige kelele bwana wewe? Mmefundishwa hapa kwamba ukirudi nyumbani fanyia kazi unabii, si ndivyo? Sasa ule wako usiandike huo unabii, maana ukisipoandika hutakuwa na kitu cha kufanyia kazi. Hata Wayebusi na Wakanani waliobidi waondolewe. Nne, na la mwisho, kuna kiwango unakaa pamoja na washindi wenzako. Hili ndio raha. Yaani kuna nafasi unatakiwa ukae, nafasi ya maendeleo, ya raha. Unakutana na watu ambao wameshinda kama wewe. Hii sikilize vizuri. Yaani wote mlipitia dhiki, wote mlipitia matusi, wote mlipitia aibu, wote mlipitia shida, ila wote mlipigana, wote mkajitoa, wote mkalipa gharama, na wote mkashinda. Na baada ya kushinda mkachukua nafasi, mkachukua mateka, na wote mkakaa. Huyu yuko kule na huyu yuko kule, huyu mashariki, huyu magharibi, hamjuani. Alafu kuna siku mnakutana kwenye vikao, wote mna majeraha, wote mna makovu, lakini mmefaulu, mmefanikiwa. Sema amen. Mnakaa meza pamoja, mnakula, mnasherekea, mnaenjoy maisha. Yaani baada ya mambo yote kuna nafasi huwa wanakaaga washindi, wanakaaga waliofanikiwa, wanakaaga waliostawi, wanakaa walioinuliwa sana. Tamani na wewe siku moja uwe mtu aliyefanikiwa, ili uje ukae vikao na watu waliofanikiwa pamoja na wewe, watu mnaofanana sifa na tabia. Yaani maana yake ni hapa, hawajaolewa wana vikao vyao, baada ya muda wameolewa, vikao vyao vinafanya nini? Vinabadilika. Kwa hiyo wanaitwa wanandoa. Kwa hiyo wakikaa vikao vya wanandoa na wenyewe wanafanya nini? Wakiita vikao vya masingo wanafanya nini? Mwambie jirani yako, mwambie hapa duniani tunatofautiana vikao. Mwambie tunatofautiana vikao. Hicho kikao ambacho wewe unafanya kila siku, wale watu ambao wewe unakutana nao kila siku, sikia, sio level yako. Hebu fanya linalowezekana, uwaache mbali, uende mahali ukutane na watu wa level zako. Sema amen. Unatembelea miguu, we sio level yako. Unalala kanyumba kachumba kadogodogo, we sio level yako. Bwana, unatembelea 200,000 300,000, badala wewe unatakiwa utembele milioni 20 50. Hiyo level sio yako, toka. Biblia inasema, naomba nisomee Bwana, Mithali 22:29. Oh my God.
Mithali
Mithali 22:29.
Nasoma Mithali 22 22:29 Mithali. Biblia inasema,
Mbona usemi sasa?
Amen.
Au na wewe hujakaa mahali pako?
Je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
Umeona hiyo? Kwa hiyo kuna watu wenye cheo na ambao hawana nini? Kuna watu wana hadhi ya ufalme na wengine, ila nani anayekaa na wafalme? Nani anakaa na wenye vyeo wenzake? Mwenye bidii katika kazi zake.
Wenye vyeo.
Sikiliza, Mungu hana mahusiano na watu wavivu. Mungu hana mahusiano mazuri na watu wanaojionea huruma. Mungu hana mahusiano na watu wanaolialia. Mungu anataka watu wanaomlilia yeye, sio wanaolilia ndugu, wanaolilia jani, sio nani, wanaolilia nani, wanaolilia sio nani. Mungu anataka watu wanaomlilia yeye, anamwambia Bwana uko wapi? Na kutafuta sawa sawa na maandiko yako. Wewe umesema nikisikia na kwa bidii nikafanya unayoyasema, wewe Bwana utanitukuza, utaniweka juu sana, nao utanibariki ninapoingia na ninapotoka. Bwana nakutafuta, umesema nikutafute maana unapatikana. Mungu anataka watu wanaomtafuta, wanaomlilia, ili awabadilishe historia, awape kuvunja rekodi.